Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, karibu katika exclusive interview. Leo tumembabatiza mwanadada ambaye anafanya fresh sana kwenye muziki pamoja na filamu pia. Anafahamika kwa jina la Baby Joseph Madaha, lakini kwa kifupi sana unaweza kumuita tu Baby Madaha.
Yo.
Baby Madaha, karibu Sheko TV.
Asante. Yeah.
Wapenzi wa Sheko TV, kabla ya yote kwanza wangependa tu kujua nini ambacho kinaendelea, maana tumekuta tu unaendelea na mambo fulani hapa. Wangependa kujua nini ambacho kinaendelea hapa.
Okay, nimekuja, hii ndo saluni yangu ambayo nafanyia hapa Mbezi Beach, Ushuani. Kwa hiyo napenda sana niwe nasafisha miguu yangu, niweke kucha. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kutoa dead skins, kufanya scrub. Ashaniweka kucha hapa kama unavyoona. So, I'm smart.
Okay. Na kitu ambacho kinafanyika hapa kinaonekana kinakufanya uonekane romantic kuanzia miguuni, mikononi hadi usoni.
Yeah.
Hivi mtu akitaka kuja kufanya hapa kitu ambacho unafanyiwa wewe, labda kinaweza kikamkosti kiasi gani?
Okay, kuanzia gel, kucha za gel, unaweka unga, alafu pedicure and manicure. Almost inagharimu 50, 55.
Okay.
Yeah.
Kwa bila 50 hayo mambo huwezi kuyapata.
Lazima ujitoe.
Na nikija na pungufu kidogo labda.
Yeah, atakufanyia kutokana na pesa yako actual. Hautapata yani vile vyote ambavyo nimepata kwa sababu hii ni including na scrub na massage ya miguu pamoja na mikono. So atakufanyia some of it. Yani kuna vitu utapata kutokana na hela yako.
Okay. Sawa kabisa. Sasa Baby Madaha, wapenzi wa Sheko TV walikuwa wanataka kujua hasa nini ambacho kinaendelea kwa Baby Madaha. Maana ni wapenzi wako wewe ndio unatakiwa useme wakusikie wewe mwenyewe nini ambacho unakifanya kwa sasa.
Okay, sasa hivi mimi ninafanya series Uhuru na Gharama Zake ambayo inapatikana pale Azam TV. Aha, Azam 2. So nikimaliza kwenye Uhuru na Gharama Zake, ninaandaa nyimbo zangu kwa ajili ya kutengeneza albamu yangu sasa ya tatu, ambapo tayari nimeshamaliza nyimbo 4, bado 4. Nataka iwe na nyimbo 8 tu. So tayari nimeshamaliza, kuna nyimbo inaitwa Corazon, kuna nyingine inaitwa Unanikoroga, kuna nyingine inaitwa Ni Wewe, kuna nyingine inaitwa Magufuli Love.
Magufuli?
Love.
Okay. Hiyo nzuri, nimeipenda hiyo.
Yeah. Yeah, hiyo nimemwimbia rais wangu. So soon tutafanya video. Ni janga tu hili la corona kidogo limeharibu haribu. Mikusanyiko unajua huwezi kufanya kwa sababu hiyo inahitaji crew nzima, watu wakusanyike location, tuweze kufanya vitu hivi na hivi na hivi.
Sasa.
So tunasubiri kwanza ili janga lipite, tukiwa tunafanyia kazi vitu vingine, alafu then tuendelee na mambo mengine.
Okay, nimefurahi kusikia hayo ambayo yanaendelea kwako. Naona unazidi kupiga hatua tu. Lakini pia wapenzi wa Sheko TV wanataka kujua ni kipi ambacho kimekufanya mpaka leo unaendelea kufanya fresh tu kuanzia enzi zile za BSS mpaka leo ni yule yule Baby Madaha ana shine, anazidi kwenda mbele. Nini ni siri ya mafanikio yako hasa?
Siri ni kwamba sichanganyikiwi na yanayoendelea. Yaani sitaki kujishindanisha na mtu. Nafanya kila kitu changu kwa nafasi. Sitaki kuwa kusema kwamba sijui kuna watoto wamekuja sijui nini. Yaani kama ni dada na maintain status yangu kwamba mimi ni dada. Nilianza mziki muda huu, sasa na maintain pale pale. Ndio maana unaona ma legendary wengi hawababaiki. Yaani wako na mziki wao ule ule, kina Mwana FA, kina AY, umeona kina LJD. Kwa hiyo usipende kushindana na mtu kwa sababu kila mtu anakuwa na uniqueness yake. Baby Madaha anabaki na uniqueness yake kwamba Baby Madaha wa More ni yule yule, nobody can just sing Amore like me. Yani itabaki hivyo na itakuwa hivyo. Kwa hiyo sishindani na mtu, ndio maana nimeweza kufanya, alafu vile vile kufanya vitu vingi. Unajua ukifanya kila siku music, music, unajua sometimes unakinai na unakuwa sasa unashindwa kutoa kitu ambacho kizuri. So mimi napenda nifanye vitu kwa sababu I'm multi-talented. Niko kwenye movie leo, nakaa muda, narudi tena kwenye music, nikitoka tena naingia kwenye mitindo hivyo.
Na labda kwa hawa mabinti ambao wanakuja nyuma yako wanaokufuata, maana wengine wanataka wawe kama wewe, lakini kuna wale ambao huenda wanafanya vizuri wanakutisha tisha hivi.
Hamna mtu mimi ambaye anayenitisha, ndo kama ulivyosikia pale kwamba mimi sishindani na mtu. Kila mtu ana ubora wake katika sekta yake. Mimi na believe zaidi kwenye raw talent. Nafurahi kwamba msichana mdogo anayekuja anayechipukia, of course sio wadogo, ni age mate tu. Yaani tukipishana sana kwamba labda yeye atakuwa na 20 something, mimi niko na 30 something, right? Kwa hiyo huwezi kunitisha kwa sababu kama unajua unajua, na kama hujui hujui.
Kitu ambacho mimi sipendagi tu ni kwamba ile tabia ya mtu alikuwa video vixen sijui, alafu tu over suddenly ameanza, yani wanakuja wanafanya music ambayo haina maadili, yani inakuwa ni vurugu mechi. Sasa yani matokeo yake hata wanamuziki wa kike tunakuwa hatuheshimiki. Hiyo ndo kitu ambacho kinanikera sana.
Ah, okay.
Yeah.
Muziki na filamu, muziki na movie, kipi ambacho labda unapendelea zaidi na ni kipi ambacho unadhani kinaweza kikakupa mafanikio ambayo unahitaji?
Okay, cha kushangaza mi napenda sana music. Lakini kwenye music nina tuzo moja tu, Kisima Award kutokana na Amore. Lakini kwenye movie nina tuzo kibao mpaka African Magic Viewers Choice Award ambayo nilipata 2013, ambayo Lulu ndo alikuja kupata 2016 eh.
Sasa.
Yeah, hiyo mimi nilipata. Umeona? So na kwenye Zanzibar Film Festivals Awards yani filamu zangu nyingi tu zimeshinda nini tuzo zile. So yani huo ndo nashangaa kwamba ni kitu ninachokipenda sana ni music, lakini kitu kinachonipa tuzo sana film.
Okay.
So I don't know.
Ah, okay. Na kwenye labda tuzungumzie muziki. Unadhani mtu akitaka kufanya muziki seriously anaweza akapata mafanikio yale yanayohitaji kwa muziki tu bila kushiriki ama bila kufanya kitu kingine?
Yeah, kwa sababu unajua sisi zamani tulikuwa tunafanya music as a hobby kwamba whatever. Lakini mtu kama Diamond ameleta changamoto, yani amekuja akaleta kwamba bwana mziki ni kazi. Unajua Mondi ndo ameanza kuwaheshimisha mabouncer, Mondi ndo ameanza kuwafanya madansa waheshimiki. Walikuwa tu yani ni watu ndio tulikuwa tunaheshimu lakini sio kivile. Lakini sasa kila mtu alikuwa dansa wa Wasafi, WCB, oh wow. Kwa hiyo hata madansa sasa hivi wana thamani yao ni kutokana na Diamond. So Diamond mimi namchukulia kama mfano kweli wa kazi katika music. Yani amejitoa kwamba hii ndio kitu itakachonifanya mimi nile, hichi ndio kitu kitakachofanya familia yangu iende toilet. Kwa hiyo ameleta mapinduzi sana katika huu music, hii tasnia nzima ya muziki. So I do believe kwamba mtu akiconcentrate kweli, na kweli unapata. Yeah.
Unawashauri nini sasa hawa madada ambao wanaingia kwenye muziki wakitarajia kwamba wanataka kutegemea muziki tu uweze kuwafikisha kwenye mafanikio yale makubwa kama walionayo baadhi ya wasanii wakubwa wa nje?
Mziki cha kwanza usitegemee kwamba eti mziki utavuna tu pesa pale pale. Lazima kuna, hakunaga shortcut. Lazima uta struggle, utakaa, yani kuna mipango. Kwenye muziki huo utakupa connection. Hizo connection ndo zinaweza zikaja zikakupa pesa kuzidi hata muziki wenyewe kama muziki. Umeona? Kwa hiyo jambo ambalo tunalotakiwa kulifanya ni kwamba kuwekeza. Unajua kuna maisha baada ya music. Sio kusema kwamba utaimba music yani for the rest of your life. No, kuna kukwama sauti, kuna kupata kansa ya koo, kuna koo kukauka. So unajiwekea kabisa malengo. Mimi leo hii nimeparalyze, siwezi kuimba, siwezi kufanya nini. Nitakuwa mgeni wa nani kama Baby Madaha? Hauna hata kijibanda, hauna hata kijibiashara chochote, utaibika hapa mjini. Ndio mwanzo wa kubebwa, si oh nichangieni, nichangieni, kurudishwa nyumbani.
Ni sawa sawa kabisa. Na nimefurahi kusikia. Nadhani wadada wanaokusikiliza wale ambao wanatamani siku moja kuwa wasanii wakubwa watakuwa wamepata ushauri mzuri. Lakini labda turudi kwenye maisha yako ya kawaida tu. Uko kwenye relationship sasa hivi?
Yeah.
Uko na, labda tungependa kumjua nani ambaye sasa hivi anakumana, unazidi kung'aa tu, labda ndio ambaye anagharamia ama
Yeah, kind of. Lazima mwanaume anakuwa anajali, right? Though mimi ni independent woman. Me I'm not, yani siko kwenye dependent kwamba eti niwe namsubiri mwanaume anunulie lotion, anifanyie nini. No, nafanya kazi, ninajiweza hivyo. Vitu ambavyo anaweza kugharamia, yes.
ni nani, labda nani huyo ambaye anamiliki sasa hivi?
My baby.
Labda wangependa kujua sasa ni nani huyo ili wamheshimu wale madanga wa mjini, wamheshimu, wajue kabisa kwamba sasa hivi huyu katulia yuko na Baby Madaha.
Watamuona, tutamuona soon kwa sababu tunatarajia kwamba tufanye sherehe fupi. Sisi ndo yetu itakuwa tu at the beach hivyo, watu wetu 100 tumemaliza. So yupo and we love each other na yeah, soon we're gonna get married.
Ni Mtanzania ama ni wa nchi ya nje?
Ni half Tanzanian, half Arabic.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie nini sasa? Soon tutarajie ndoa.
Yeah, umri unaenda, uwezi ukasema kwamba tu kila siku uwepo single, utazani wewe mchawi bwana.
Lakini unadhani ni nini ambacho kimemvutia mpaka akaamua kutulia kwako?
He's crazy just like me. So tumejikuta kwamba wote tunaendana yani jinsi tulivyo. Unajua mimi sipendi mwanamume wa kuwapo anataka kunibadilisha, yani Baby Madaha sasa anibadilishe nikawe housewife, tulia, uache mziki, sijui ufanye nini. I hate that. Yeye ni mtu ambaye aliniona, watu wengine ndio wanaona ah, huyu yuko weird. Like Lakini yeye tulivyokutana tu akanambia yes, I thought that you were the one. So tuko, yani hivyo, yani tuliclick kwamba yani tunaendana vitu vyetu wote tunapenda when we go out we bang hivyo, tukikaa tukiconcentrate kwenye kazi, ananisupport kwenye kazi zangu, so I like it.
Ah, okay.
As long as pia ni bodyguard wangu, so yeah, hivyo.
Bodyguard wako?
Hey, ndo takuwa ananilinda.
Kwa hiyo wakati mwingine hata ukiwa kwenye show unaongoza naye.
Yes.
Kwa hiyo hata huyo hivi karibuni ambaye tumekuona naye ni kuna ambaye tumekuona naye umeongozana naye ndio huyo.
Yupi? Wapi? I think kwa sababu sitembeagi na mtu mwingine zaidi yake, I think.
Ah, okay.
Usiume usiugue, uwe mzima daima, usishiriki fitina, binadamu wana wema. Usisikize ya watu, penzi letu kulitupa, no, lasibadili kipimo cha mapenzi unayonipa. Usijechoka kunipenda, kaniacha mi yatima. Oh, amori kuwa huru, siunguze moyo wako. Amore, amore, no, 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 no. Yo, unatazama Sheko TV Online, baby. Choo.